One of the best collabs ambazo zimewahi kutokea kwenye industry ya Bongo Flava ni pamoja na hii single tuka kuisikiliza, The Mafik, kwa kuwa wameshirikishwa. The Mafik ndo alikuwa wameshirikishwa na Ruby. Single inaitwa Niwaze.
Niwaze.
Yeah, umetoka kuisikiliza right now. Unajua wote walikuwa chini ya lebo moja kipindi hicho, eh?
Ilikuwa inaitwaje tena?
Inaitwa Kings nini? Kumbushe. Hivi lebo yenu ilikuwa inaitwaje? Achana, kwa sababu unajua Kings Music imekuja hapa. Ni kama ime take over. Lebo ilikuwa inaitwaje kipindi hiyo? Ya Solomon. Umesahau Rhino.
Nimesahau.
Inaitwa King Empire.
King Empire.
Yeah.
Hapo vipi, umekumbuka?
Nimekumbuka.
Hai, karibu kwenye Double XL mzee.
Oh, nashukuru sana, namshukuru Muumba na nimefurahi.
Yeah.
Muda mrefu hatujaonana Dozen.
Sisi. Yeah, muda mrefu sana.
Mina
Karibu sana.
niko
Nakuona hauko peke yako, umekuja na wageni. Ni akina nani?
hawa ni watekeleza sauti
Ehe.
Kwa nini?
watekeleza sauti wa kanisa halisi.
Okay.
Wa?
Ah.
Wa kanisa halisi hapa ni moja halisi, pale ni Faida Halisi, na mimi ni uelewa wa sauti halisi.
Yeah. Okay. Ah. So hiyo ndio imekuwa jina la group au?
Ehe. Hapana.
Hapana.
Eh. Eh.
Hapana, hawa ni watumishi wa kanisani.
Ndio, nafahamu.
Kanisa ambalo anasali yeye. Hebu tuelekeze vizuri zaidi kwa sababu unajua sio watu wa entertainment, kwa hiyo tuelewe zaidi.
Eh.
Okay. Kabla yote kwanza sisi huwa tunapenda kumtanguliza Muumba ili yeye atuongoze, azungumze kwa niaba yetu. So ningeomba tukaze sauti tumkabidhi Muumba hii interview ili aweze kutawala yeye mahali hapo.
Basi tushukuru
Basi angetumia mic hiyo hapo.
Sawa, karibu shukuru.
Eh.
Sawa.
Muumba wetu, chanzo cha mema, chanzo cha mazuri, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu na saa hii ambayo umetupa tena kuwepo hapa Clouds. Tunakushukuru kwa ajili ya mahali hapa tulipofika. Tunakupisha wewe ukipeleka msamaha wako bure na ukitakasa mahali hapa na kupageuza kuwa uwanja wa amani, uwanja wa furaha na uwanja wa kicheko kwa kila mmoja na uwanja wa uponyaji kwa utukufu wako wewe Muumba wetu ambaye umetupa pumzi na uhai. Tunakushukuru kwa kuwa umekwisha kutawala hapa na umeshatawala hata interview hii wewe mwenyewe umeanza kusema ndani yetu kwa utukufu wako mwenyewe. Tumeomba na kuamini na kushukuru kwa damu yako mwenyewe uliyetuumba ya chanzo halisi cha mema na mazuri imekuwa.
Imekuwa kubwa.
Amen.
Amen.
Okay. Rhino. Nadhani hatutakuwa na okay, maswali ni mengi lakini ili kuyafupisha,
Sana.
Yes.
nini kimetokea? Hili ndo swali ambalo nitakuuliza. Tueleze mkasa wote. Yes.
Tuseme ni uheri.
Yeah.
Uheri labda tuseme ni kupendelewa. Kwa sababu si kila mmoja anayepata nafasi hii ambayo nafikiri nimeipata au tuliweza kuipata uzao halisi. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi ya upendeleo ambao Muumba ameweza kunifunulia. Huenda wengi wetu tunaishi maisha ya haki lakini hatutambui ni nani hasa ambaye anaitetea hiyo haki yetu tulionayo.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimepata huo uheri wa kuweza kusikia sauti ya Muumba, ya kuweza kutambua wapi alipo Muumba na kuweza kutambua kwamba sasa hivi alichoniumba, kusudi la Muumba kuniumba mimi ilikuwa sio kuja kuimba kwa sababu ya kuisifia dunia, kusifia plenty, ilikuwa ni kwa sababu ya niimbe kumtukuza yeye na kumsifu yeye.
Yeah, ngoja kwanza.
So
Mimi nataka nirudi nyuma kidogo mimi.
Rudi.
Kwa sababu kabla hujafanya mziki huu ambao unaufanya sasa hivi, mziki wa gospel, right?
yes,
Au ni mziki wa injili?
muziki wa sifa.
Mziki wa sifa ambao unaufanya. Ulikuwa unaufanya huko kwenye mziki huu wa kidunia ambapo watu wengi ndio walikufahamu na walikufahamu kama Rhino kipindi hicho.
Yes, sure.
Umefanya kazi na kundi la The Mafik, si ndio?
Yes, sure, sure.
Mkapoteza mmoja kati ya memba ambao walikuwa wanakamilisha kundi la The Mafik, Mbalamwezi. May his soul rest in peace.
Yes, sure.
Amen.
And then baada ya hapo kukawa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwako, ukawahi kujisingizia sijui ni ulipanga kwamba watu wafahamu kwamba umekufa na nini, vitu kama hivyo. Hayo yote yaliyotokea ndio yamesababisha ukabadilika sasa, ukaona ulimwengu huu wa kiburudani umenifanya nifanye vitu ambavyo maybe vimemchukiza Mungu, and then sasa nataka nirudi kwake nifanye aina hii ya muziki. Yaani ni kitu gani kimetokea hapo katikati?
Havikumchukiza Muumba. Muumba alipendezwa navyo, lakini alitaka vifanyike kwenye upande wake. Sio, unanielewa? Yaani Muumba hachukizwi na matendo yetu. Anatupenda vyovyote vile tulivyo, ndio maana anatusamehe bure kwa kila kitu. Kwa hiyo alichokitaka yeye Kusudi lake kwenye maisha. Yani kabla sijazaliwa alinifahamu kabla ya kuniweka katika tumbo la mama yangu. Kwa hiyo alikuwa na kusudi rasmi alilolipandikiza ndani yangu. Kipaji alichokiweka ndani yangu alikuwa na kusudi ya kukitumia yeye kwa sababu ya ufalme wake. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ni nafasi ya upendeleo. Si kila mmoja ambaye amebahatika kupata nafasi ya
Uliokoka?
Niliokoka na mwisho nikakombolewa na yeye.
Okay.
Yes.
Nini kilitokea kutoka mara mwisho tumesikia kutoka kwako Rhino amefariki, alafu ikawa Rhino hajafa. Story ikawa ni kwamba tafuta kiki na nini na nini. Na ngoma baadhi ambazo ulizitoa pembeni ukiwa nje ya group la The Mafik. Baada ya hapo umerudi tena ukiwa mwimbaji wa nyimbo za sifa kama ambazo mwenyewe unaziita. Hapo katikati kilitokea nini? Ulikutana vipi na watu wa kanisa la Chanzo Halisi kama sikosei?
Yes, kanisa halisi la Mungu.
Kanisa halisi la Mungu Baba mpaka kufikia sehemu hii. Hapo katikati ndio tungependa kupata update. Nini kimetokea kutoka kule mpaka sasa ukaja hapa?
Okay, nilikuwa kwenye hatua nzuri. Yes, of course niliwahi kufanya hiyo story ya kujitangazia kufa. Si unanielewa? Yes, kwa sababu nikikwambia nimebadilika, mimi namaanisha kwamba siwezi kuongea kitu cha ku fraud. Nakwambia reality kabisa. Kwamba niliwahi kujisingizia kwamba nimekufa. Lakini kuna namna ambavyo mwanadamu anaongozwa na vitu ambavyo sio vifahamu. Kwa hiyo hata mimi sikuwahi kujua ni kwa nini nilijisingizia kufa.
Okay.
Umenielewa? Lakini baada ya kuja kupata ufahamu nikaelewa kwamba ilikuwa si mimi. Zile zilikuwa ni roho za mauti ambazo tayari zilikuwa zimeweza kujiestablish ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nahisi hata kwamba kufa ni haki yangu. Lakini kufa si haki ya mwanadamu. So niliishi maisha ambayo nilikuwa nikijaribu kupambana kwa kile ambacho nakiamini. Kwa kujitoa kwa moyo wangu wote, kwa mawazo yangu yote na kila kitu nilichokuwa nacho kwa sababu ya kuweza kusimamia career yangu. Lakini nilikuwa siwezi kufika ile target ambayo naitaka. So kama mwanadamu nilitafuta nafasi ya kuweza kujiuliza. Nilikaa chini, nilifunga sana, niliacha. Mwisho siku naelewa mimi nilikuwa tu ambaye kuvuta bangi sana, kunywa pombe sana. Nikihisi labda naweza nikapata at least relief. Lakini sikuweza kufikia hiyo kukata kiu ya kwamba sasa nao niko comfortable, sina stress. Lakini ilifika time nikatengeneza timu mpya inaitwa The Future. Tukatengeneza wimbo ukafanya vizuri within a minute, tuliachia tukiwa Nairobi. Yeah, huko nilipata kusikia sauti ya Muumba. Kwa sababu nilikaa chini nikapiga magoti nikamuomba, nikasema sijui labda mimi niko sahihi au siko sahihi, lakini naomba sasa Muumba, just endesha maisha yangu wewe. Endesha nikiwa Nairobi. Kwa hiyo nikapata sasa unajua lazima kila kitu lazima ufundishwe namna ya kuweza kuishi ndani yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mchanga, sijawahi kuishi katika maisha hayo ya kuelekezwa na Muumba. Kwa hiyo nilipata hiyo sauti ikiniambia niende kanisani. Sasa kanisani makanisa yako mengi. Ila Muumba na kanisa lake. Kwa hiyo nilienda nikaanza kwenda makanisani nikaokoka. Lakini sikufeel kwamba ndio nimeokoka. Si maana kama napondea waliokoka whatever, hapana. Nazungumzia kwangu kilichonikuta. Kwamba niliokoka nikajihisi kwamba sasa nimefika katika hatua ya mwisho, lakini haikuwa bado kufika kwa yeye aliyeniomba. Nikaishi maisha hayo, nimekaa Nairobi, nikatoka, lakini sauti ile tena ikaniamisha, ikaniambia nenda sasa kaangaze, nitaangaza wapi? Nenda kaangaze, nitaangaza wapi? Kwa hiyo nikatoka Nairobi nikarudi Tanzania nyumbani, nikaendelea kukaa, lakini nikafika hatua ya mwisho. Yaani baada ya mimi sasa nikasema mimi Muumba naona natumia akili zangu sasa. Naomba mimi nielekeze ni kanisa lipi, kwa sababu nishaenda makanisa yote lakini sipati your presence ya wewe kuwepo, na mimi nataka nikuabudu wewe, nikuabudu wewe yani, ili mimi kila kitu niongoze wewe. Kama mimi career yangu, kwa sababu nishaambiwa kwamba career yangu labda mimi niache nifanye vitu zingine, lakini sipati kutoka kwenye moyo wangu. Siku nikapata sauti tena, nikaambiwa utabidi uende kanisa halisi. Na ukifika hapo shida kila unachokifikiria wewe mwisho wake ni hapo. Kwa hiyo ni kweli nilienda nikakutana na mtangaza sauti Faida, nikamuelezea mimi nimekuja hapa, nimeambiwa kwamba nije hapa. Sasa sielewi, lakini mimi namtafuta muomba aliyeniumba.
Okay.
Kwa hiyo nikapewa ufafanuzi, kimaandishi kabisa kutokea kwenye Bible na vitabu vingine vyenye ushahidi ya kwamba anayeabudiwa hapa ni Muumba, na kwa sababu iliandikwa ni sharti aabudiwe yeye, na ni kweli.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi ni mtu mzima of course, hata age yangu naelewa kabisa kwamba hii blanda hii ni nini. Nikajipa nafasi, hakuna mtu aliyenishawishi kwamba sasa stay here kwa sababu ya hii, stay here kwa sababu ya hii.
Eh.
Na ni ndani ya muda mchache, huwezi amini Dozen, nilifika pale, hiyo mafundisho ni tofauti sana. Ukija kanisa halisi ni life nyingine kabisa ambayo huwezi, kwanza si hatuongei, tunaongea vice versa. Yaani tunavyozungumza sisi huku tunazungumza kitu ambacho ni, unaelewa, salamu zetu tunavyozungumza sisi hatukiri shida, sisi hatukiri mauti, sisi hatuamini katika kufa. It's a new story kwa sababu imeandikwa lazima tuishi umilele.
Mm.
Hamtakufa bali mtabadilishwa. Hata kwenye Bible.
Uh-huh.
Kwa hiyo nilishangaa kuadapt, nilishangaa kupata ufahamu kwa muda wa siku 3 na nika upgrade kwenye hiyo level ambayo nikizungumza tena na mtu ambaye pale ni mwenyeji anajaribu kuniambia kwamba ufahamu wako uko tofauti, na si kwa sababu ya kwa sababu hamna mtu anayejazwa pale upepo.
Mm. Yeah.
Kila mtu ana uhuru. Yaani wewe unakuja unapata ufahamu, ukihisi kwamba pana kutosha utakaa, lakini kwa sababu ni kwa Muumba, ukifika kama kweli ulikuwa unania kumtafuta Muumba anaonekana wazi wazi.
Yeah.
So nikamshukuru Muumba.
Okay.
Baada ya kuwa nimefika hapo nilipata ile relief, na kiukweli nilimwambia nina shida kumwimbia Muumba, lakini nilitakiwa nipite kwata kidogo nitengenezwe, lakini ilikuwa tofauti.
Mm. Mm.
Ndani ya mwezi mmoja, sisi nimeokoka muda mrefu, baada ya kukombolewa na mwezi mmoja kama sijakosea kutengeneza sauti.
Mm. Umejiunga na kanisa hili?
Kanisa halisi nina mwezi mmoja, lakini baada ya mwezi mmoja nilioingia nilipata nafasi ya kwanza kuandika nyimbo za sifa ambazo ni ufahamu.
Kanisa halisi mwezi. Eh. Eh.
Kwa sababu kule tuimbi tu kwamba niandike tu, tunaimba ufahamu wa kumsifu chanzo halisi,
Mm.
Okay.
kumsifu Muumba. Chanzo halisi I mean real source,
Yeah.
Yeah.
aliumba vyote na yote, aliyekuwepo kabla ya yote.
Sawa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Unajua story ambayo unaitoa, kuna watu ambao maybe walikuwa wanapitia au walipitia.
Sure.
Ni kipi hasa kili kufanya uvute bangi sana, unywe pombe sana, alafu uwe na stress nyingi sana? Yaani ni kitu gani kilitokea?
Yeah.
Kwa sababu kipindi The Mafik walikuwa wanafanya vizuri, Kings Empire walikuwa na provide like everything. Yaani nyewe ni moja kati ya artist kipindi hicho mlikuwa mnaishi level ya kistar kabisa wakati bado ni wapya kwenye industry.
Acha nikwambie Dozen. Unajua ukikusudiwa, unajua chanzo halisi sio mtemi.
Mm.
Sio mtemi.
Mm.
Sasa ufahamu ndio unaotutesa sisi kuelewa kwamba Muumba anahitaji mimi nimtumikie, Muumba anahitaji mimi niende side yake.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninazuiwa, yani nilikuwa ninazuiwa la mimi kufanya kile nilichokuwa nakifanya. Lakini nilikuwa sielewi kwamba ni nini. Lakini kadri ninavyozidi kupata ufahamu kila siku, nazidi kuelewa kwamba okay, kumbe hata kilichokuwa nikuta muda fulani ilikuwa ni kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa nitafute ukweli huu.
Kitu. Yeah.
Okay.
Naomba nisaidie kurephrase kidogo swali lako Dozen. Nini kimekuumiza kwenye maisha yako, Rhino?
Sikuumizwa na kitu. Ninarudia pointi yangu, sikuumizwa na kitu kwa sababu kwanza nilimpoteza Mbalamwezi, alikuwa ni mdogo wangu nilikuwa naishi naye na tulikuwa tuna na ndoto kubwa sana, lakini siwezi kulaumu kwa sababu si mimi niliyepanga.
Ehe. Eh. Eh.
Umenielewa? Si mimi niliyepanga. Lakini pili, nilitumia energy yangu nyingi sana katika kutengeneza vitu ambavyo nilikuwa naamini vitakuja kunitoa kimaisha.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Sasa kadri muda unavyozidi kwenda, nilikuwa hata nikitengeneza kitu leo kinipe faida, kinawafaidisha watu wengine.
Mhm.
Nilikuwa nikikuletea leo mimi na idea hapa, utaisikiliza in 2 weeks utaitengeneza, lakini it's mine na mimi sina pa kwenda kulalamika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najihisi kwamba nina haki ya kupata kitu lakini sipati. Kwa hiyo ilifika muda kwamba siwezi kushindana na wanadamu.
Mm.
Siwezi kushindana na, yani siwezi, sina hiyo power ya kuweza kupigana nao. Kwa hiyo nilihitaji Muumba aliyeniumba mimi achague ni nini ambacho mimi nastahili kufanya, ni wapi ambapo mimi nastahili kuishi, ni life gani ambayo mimi nastahili kuishi hapa juu ya nchi.
Mm.
Kumbe ni life ya maziwa Mina, ni life ya asali, ya kula urojorojo, kunenepa, kuishi na familia.
Kuishi vizuri.
Ndio. Ndio.
Sikuelewa Mina, yani nakwambia ukweli, sikuelewa. Kwa nilikuwa najikuta tu nateseka bure na nahangaika, napambania. Unajua Dozen support sana kitu kwa The Mafik sana, katika watu ambao sababisha sisi tukahit within 24 hours ni Dozen.
Okay. Okay. Nice.
Yeah, alisema mimi wadogo zangu nimependa hii career na sio maendeleo. Kwa hiyo ananielewa anachomwambia kwamba nilifeel. Ndio maana hata sio kwamba eti hata for example The Mafik, sio kwamba eti mimi sikutakiwa, sio eti no. Anafahamu, hata Boss Solomon anafahamu. Umeelewa? MX Carter anafahamu. Nilimwambia nilisainiwa Nairobi na record label Ninth Record, mabosi wako wapi? Ufaransa. Fedha mingi. Ningeweza kukaa na kuimba. Lakini nilivunja mkataba mwenyewe.
Na hiyo ndio sababu hauko kwenye The Mafik mpya, si ndio?
Cha kwanza nilikataa kabisa, nilimwahidi Muumba sitakanyaga stage yoyote ambayo haisifu jina lako. Lakini wakati huo simfahamu,
Lakini ulikuwa tayari
sijamuona, lakini tayari ndani ya moyo wangu alishapiga huo muhuri kwamba you are mine, hauwezi kwenda popote, utafika destination.
yeah. Mawasiliano yako na Hamadai ambaye ni msanii member mwingine wa The Mafik, ambayo nyinyi wawili ndio ambao mko hai mliobaki kutoka kwenye The Mafik ya zamani.
Member.
Mawasiliano yenu yakoje? Na ilikuwaje mpaka kumwambia okay, nafahamu unatengeneza Mafik mpya lakini mimi sitokuwepo?
Nafikiri sikuzungumza naye. Alafu pili, tazama familia. Hebu angalia upendo Dozen. Ushaona upendo wa Stanley? Just be honest. Kwa hiyo kuna namna ambavyo napendwa na familia yangu mpaka nasahau mtu ambaye hayuko karibu. Sio, unanielewa? Nikikueleza hata aliyenizaa kama nimekumbuka kumpigia simu, ni yeye amenipigia kwa sababu alikuwa na tatizo sijui gani. Na kusema mtazamaji tulisikia. Yaani ni kwa sababu ya upendo, yani namna ambavyo niko treated. Sio, unanielewa vizuri? Kumbe kuna namna mwenye haki anapaswa kuishi juu ya nchi.
Yeah, lakini bado hujajibu, umelikwepa swali la mimi.
Ndio maana narudia hivi.
Amekwepa swali hapo, ametengenezea swali jingine.
Nimerudi kwamba yani ni kwamba mimi sasa hivi watu wengi ambao mimi naita duniani
Yeah.
nina watu wengi sana ambao siwasiliani nao
Mmoja wapo ni Hamadai.
wote, yani na yeye na nani siwasiliani nao. Si kwa sababu nawachukia, si hatujafundishwa kuchukia mtu huku.
Okay.
Sisi huku tunafundishwa upendo usiobagua.
Nice.
Kwa hiyo mimi nawapenda sana. Ingekuwa inawezekana sisi kuweza kuombea kwa sababu ya kazi wanaoifanya, tungeweza kuombea, lakini maombi yetu sisi ni kwamba waje wamwimbie chanzo cha mema na mazuri.
Ngoja to make it simple.
Okay.
Baada ya The Mafik mpya kutangazwa, kuna namna yoyote umewasiliana na Hamadai ama kundi hilo jipya, ukawapa baraka zako kwamba sisi ndo waanzilishi na watakia kila laheri?
Doesn't kuna before, hata kabla sijafika kwa chanzo halisi kabisa hapa kanisa halisi, nilikuwa nawasiliana, unajua most of them ni wadogo zangu. Nikianza na Bosco Tones, ni mdogo wangu kabisa, homeboy kutoka Kigoma. Nikizungumza na Mikisinga, ni mdogo wangu kabisa ambaye yeye mwenyewe pia anafahamu. Kwa hiyo wale wote ni familia yangu, lakini tunawahitaji kwa chanzo halisi.
Okay.
Ndio point yangu kwamba baraka zangu za kwamba kile wanachokifanya siwezi kuwabariki wafanye kitu ambacho kitawaumiza, kwa sababu I know what they doing.
Okay.
Nilikuwa hapo before. Kwa hiyo kwa faida yao wenyewe, wakihisi imefika wakati na majira kwa utukufu wa chanzo halisi, wanakaribishwa.
Okay.
Lakini kusema kama nitawabariki wafanye kile wanachokifanya, hapana.
Okay.
Mimi niliwaambia ni kwamba The Mafik iko pale, hata YouTube channel si nimenyang'anywa, si nilikuwa na hold mimi, si nime hold for how long, I don't know.
Nani amekunyang'anya?
Lakini ile YouTube channel
Haujui nani amekunyang'anya?
nikisema hivi everybody anajua kwamba nimenyang'anywa YouTube kwa sababu it was mine, ilikuwa ni ya kwangu. Na baadaye alijikata akaenda na YouTube channel yake, mimi nikabaki na YouTube channel mkononi muda wote.
Ya The Mafik.
Nimepambana, nimeweka, walikuwa subscribers almost 30,000 na nimepambana mpaka wamefika 50 something K, umeelewa? Lakini mwisho wa siku nikanyang'anywa tena bila hata yani ni kwamba inatakiwa iwe ABCDFG.
Kushirikisha.
Nani alikuwa mtu wenu wa social media ama ambaye alikuwa na access za kwenye?
Unajua leo ni sifa za chanzo halisi. Nikirudi huko ni kwamba nataka nimnyime chanzo halisi utukufu wake. Kwa hiyo ni kwamba mimi nimesamehe bure kwa kila kitu. Hakuna chuki ndani yangu, hakuna manunguniko, kwa sababu nafasi niliyopewa na chanzo halisi ni kubwa sana mimi kuweza kufurahia maisha kuliko ni vitu vidogo kama YouTube channel ambavyo naweza kutengeneza hata kesho kutwa nikapata 50K nikiamua.
Yeah. True. True. Naomba nirudi kwenye swali moja. Ulikuwa unazungumza jinsi gani unapendwa to an extent, aliyekuzaa, yani mama yako, mara mwisho, ina maana huwasiliani sana na mama yako kwa Sababu ya upendo ambao uko nao sasa hivi au?
Usichukue negativity, ni kwamba nazungumza kwamba kuna namna ambavyo mtu unakuwa treated mpaka unaweza kuhisi, hey, hivi ilikuwaje hii?
Ehe. Mm.
Mbona sijawahi iona?
Mhm.
Ipo, unaweza kuzaliwa dozen na mama lakini usipate matunzo bora ya mama kama uliopewa na wazazi. Unajua kikawaida huko kwenye makanisa mengine wanasema wazazi wa kiroho, lakini sisi huko hatuna roho.
Mm.
Sisi huko hatuna roho, hatuna nafsi. Umeelewa? Hata mwili huwa hatuutumikii.
Mm.
Sisi tunautumikia moyo ambao ndani yake anaishi mambo yetu, chanzo halisi cha mema na mazuri. Kwa hiyo hawa walezi wetu ambao wanaufahamu kutuzidi sisi, ambao kila siku wanaendelea kutujenga katika misingi ambayo wao pia wameipitia na tunaiishi.
Mm.
Ukipata nafasi ya kutembelea kanisa halisi just once, nitaleta hata nani mwaliko.
Mm. Yeah, okay.
Siku mtapata nafasi dozen, mfike kanisa halisi, mtutembelee.
Tutapendelea.
Sawa.
Tutapendelea.
At least nisiwadisie upendo mkasema Rhino naye tukimpatia nafasi ya kuzungumza na kama chiriku. Lakini kikubwa ni kwamba ni hilo kanisa halisi.
Yeah.
Ni sio, ni Muumba mwenyewe anayeongoza programu yake ya aliyoikusudia tangu changa.
No. Naomba niulize kitu nafahamu Dozen, lakini
Yeah, niko na swali yeah. Lakini sema linahusiana na mambo,
I love that question.
ya kidunia.
linahusiana na chanzo halisi.
I love that questions.
Au sio?
I love that
Lakini
So
questions.
before you go there, hii ni Large Room ambayo unaisikiliza ndani ya Double XL.
yeah. Tuko na Vodacom pamoja na Star Times.
Big shout outs kwa Star Times. Sasa hivi kila unachonunua ama unacholipia kupitia Star Times wanakiupdate kwenda kifurushi cha juu yake. Ndio maana ya likizo. So make sure popote ulipo unajipatia kifurushi chochote kile kizuri kupitia Star Times, ambapo sasa hivi Bongo Star Search inaonekana na vipindi kibao tu vizuri vinatazamika na vinaonekana kupitia Star Times. So karibu Star Times time yoyote ile. Does it?
Usisahau kwamba ndio msimu mwingine wa kusambaza shangwe na kugusa maisha ukiwa na mtandao wako super wa Vodacom. Kushiriki ni very easy. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au pakua M-Pesa app kisha nunua bando, lipa kwa M-Pesa au pakua mdundo DJ Mixes, utaingia kwenye draw ya kujishindia zawadi ikiwemo milioni 10 pesa taslim, kuna bodaboda, kuna smartphone, kuna 4G na 5G routers, kuna dakika na MB kibao. Na sio hilo tu, kwa kila muamala Vodacom watatoa bima ya afya ya mwaka mzima kwa mama na mtoto mwenye uhitaji kwenye hospitali za rufaa nchi nzima. So muamala wako utasaidia kusambaza shangwe na kugusa maisha. Utajiongezea pia zaidi nafasi ya kushinda ukinunua bando kupitia M-Pesa na kufanya au ukafanya malipo kwa M-Pesa app. Vodacom, pamoja tunaweza.
Pamoja.
So nataka kumuuliza toka umesema hauitwi Rhino tena.
Nikuache uende ama niende? Nikuache.
Siitwi Rhino King tena.
Unaitwaje?
Unaitwaje?
Naitwa Uelewa wa Sauti.
Uelewa wa sauti.
Uelewa wa sauti. Toka
Ni jina lako la kisanii sasa.
Sio jina langu la kisanii, ndio uhalisia wangu.
La nini? Hivi jina lako kabisa huwa ni nani?
Ndio jina langu Uelewa wa Sauti.
before
Before nilikuwa naitwa Salehe Hussein.
So ina maana sio kwamba tu umepata kanisa ambalo limekupa uelewa zaidi, lakini pia ulibadilisha na dini.
Nimepata uhai.
Yes, ulibadilisha, ina maana zamani ulikuwa Muislamu.
Nilikuwa Muislamu nikaokoka nikawa Mkristo, nimekombolewa, nimekuwa uzao halisi wa kanisa halisi.
uzao halisi. Sasa toka jana na kuona kwenye video zinazo kwenye social media umevaa mavazi yako meupe.
Okay. All right.
Haya ndio mavazi yako na leo umekuja tena umevaa hivi. Nataka kujua tu kwamba sehemu kanisa lenu mavazi ni meupe tu au unatakiwa uvae nguo nyeupe wakati wote?
Sasa oh, yes.
Sawa, ngoja ya.
Tafadhali sogelea hii microphone. Hapo po. Ehe.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri kwa habari ya mavazi meupe.
Yeah.
Haya mavazi hatuvai kama fashion wala design fulani, bali ni ufahamu.
Mm.
Okay.
Okay.
Ni ufahamu kwa maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 7:12 na kuendelea, anauliza ni kina nani hao ambao wamevaa mavazi meupe.
Ndio.
Lakini mavazi meupe hasa yanatokana na ufahamu.
Mm.
Na yote kanisani kama hajapata ufahamu halazimishwi kuvaa. Ndio maana wewe hivyo hivyo ulivyo ukija, hata jana waliokuja waliingia wakashiriki, wakapata sauti ya Mungu Baba na mambo mengine yakaendelea. Lakini unapopata ufahamu ndio unavaa. Lakini pia maana vazi jeupe linatangaza amani, kwamba tuna utawala wa amani.
Mm.
Kwa sababu huwezi kukuta mtu amevaa vazi jeupe kama hili afu mtu ni anafujo mtaani.
Yeah. Yeah.
Lazima awe ni mtu aliyejaa amani.
Yes.
Kwa pia anatangaza amani.
Yaani pia anatangaza usafi wa moyo.
Yes.
Kwa maana yake mtu ambaye amevaa pia vazi jeupe kama ile, huwezi kumkuta anaongea maneno machafu au kumkuta anatukana mwingine.
Mm.
Kwa hiyo maana yake pia inatangaza usafi wa moyo.
Yeah.
Lakini pia ni ustaarabu pia. Kwa hiyo kwa chanzo halisi anahitaji watu wastaarabu.
Yes, true.
Pia vazi jeupe kama hili maana nyingine ni unyenyekevu.
Mm.
Maana yake ni watu ambao ni wanyenyekevu.
Mm.
Ndio sababu hawachokezi wengine, lakini pia wanaheshimu watu wote, wakubwa kwa wadogo.
Mm.
Na ndio maana hata uelewa mnapomuuliza maswali anajibu kwa unyenyekevu pia, hata kama ni makali makali.
Yes. Kwa sababu ni waandishi wa habari inabidi awe makali kidogo. Na kwa kubalance tu hapo Dozen, rangi nyeupe kweli inamaanisha hivyo, na ndio maana hata kwenye dini ya Kiislamu ikija kwenye mambo ya sala msikitini utaona kanzu ni nyeupe.
Yeah.
Kwa hiyo ni usafi na kweli ni amani kama ambavyo ulikuwa unaongelea. Nazungumzia pia kwa upande mwingine
Hata kwenye vita pia ukiona mtu amenyanyua, maana yake yuko tayari yani kumaliza mambo kwa amani.
nyeupe ni amani. Yes. Yes.
Asante sana kwa ufafanuzi.
Asante sana.
Yeah, umefafanua vizuri sana. So una wimbo mpya au ni wimbo ambao ni wa kwenu wote kwa pamoja?
Nashukuru sana Dozen. Dozen.
Nilitaka nimpe compliment Rhino.
Yeah.
Eti uelewa.
Uelewa, so I love that name.
Yes, uelewa. Hii ni kutoka moyoni kabisa, kutokana na jinsi ambavyo nimemuona. Nadhani hatujawahi kukutana sana, lakini umebadilika in terms of namna unazungumza.
Imekuwa kubwa.
Uvukata nywele umependeza.
Imekuwa kubwa.
Hivi siruhusi kusema amekuwa handsome.
Imekuwa kubwa.
Amekuwa handsome sana. Ngozi yako inang'aa, umevaa nguo safi, unaonekana ni mtu ambaye upo kwenye amani kubwa sana, na kuombea ubaki hapo.
Imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa tu.
Yeah.
Yeah.
Namshukuru sana Mungu.
Umesahau kitu kimoja, umesahau kitu kimoja. Kuna mtu alikuwa ana attitude kwenye The Mafik kama huyu.
Kama alikuwa noma.
Jamaa mpaka unamwangalia unasema huyu ana single moja tu yuko hivi, akipata tano itakuwaje?
Itakuwaje?
Yeah, sema tumempata mwingine mpya ambaye huyu ndo original sasa.
Yeah. Ana glow.
Yeah.
It's nice to, yani ni vizuri, unajua mabadiliko na mafanikio yanaonekanaga.
Yeah.
Yeah, na kwako yanaonekana.
Imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa.
Haya.
Yeah, so okay.
So tumalizie swali langu, ni wimbo wako au ni wimbo wenu?
Sisi pale tunaishi kifamilia, na ndio maana mimi sikupeleka brand pale.
Mhm.
Mimi nimeenda pale kupokea uponyaji. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepona na uhai umenijaa ndani yangu, tukashirikiana na timu yetu nzima pale ya safu ya uimbaji.
Nimekuelewa. Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunaitwa Sauti Moja Halisi kama timu ya uimbaji ambao tunahudumu
Okay.
Mm.
kao kuu, maana makao makuu ya kanisa halisi, kwa sababu makanisa halisi yako everywhere hapa
Okay. Mm.
Mm.
Afrika Mashariki na Kati, lakini kao kuu ni Tegeta, Dar es Salaam.
Mm.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ile main timu ya uimbaji wa sifa pale ndio tunaitwa Sauti Moja Halisi.
Mm. Mm.
Mm.
Tulitengeneza album na ni ndani ya mwezi mmoja, inaitwa Bila Chanzo Halisi Utoboi, kwa sababu mimi ni shuhuda, sisi tunaleta habari njema.
Okay.
Mm.
Mimi nimebeba hiyo habari njema ya chanzo halisi kwa sababu nimeweza kutoboa mikononi mwake within a month.
Mm.
Ndani ya mwezi mmoja nimeweza kutoboa kuanzia fikra, unanielewa.
Okay.
Kwa hiyo hizi zilikuwa ni moja kati ya shukrani kwetu, kwa
Okay.
Mm.
sababu hakuna mtu ambaye alishakana kumwimbia Muumba. Kila mtu anaambia shida zake, oh, nikifanya kazi nimesaulika. Kila mtu analia shida, unaelewa. Lakini sisi tukasema hatuwezi kulia shida, kwa sababu amesema hakuna ibada kuu iliyo juu zaidi ya toba na shukrani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukitubu na ukamshukuru Muumba, umefanya kitu ambacho Muumba moja ya sababu ya yeye kukufanya wewe uishi ni kutambua uwepo wake, ni kutangaza jina lake.
Yeah.
Hakuna kiti ambacho anakalia zaidi ya sifa.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama timu ya sifa ya kituo cha Moyo Moja cha Kanisa Halisi la Mungu Baba Tegeta Dar es Salaam, tuna hiyo album inaitwa Bila Chanzo Halisi Utoboi na nyimbo 7, na leo tumekuja ku drop nyimbo ya kwanza ambayo iko ni audio na video, lakini for the first time nafikiri nchi itasikia hapa kutoka Clouds FM.
Okay. Yeah. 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 Haraka haraka tu, sorry Dozen, najua inabidi tuende kwenye break.
Yeah.
Faster faster. Kwa kawaida mtu akiingia kwenye gospel music, tunasema ni gospel musicians, ndio? Kwa bado umaarufu unakuwepo kama sehemu ya anachofanya. Wewe unaonekana ni kimoyo zaidi na kidini zaidi. Hii imekaaje kwenye upande wa umaarufu? Bado unataka kuendelea kuwa maarufu ukiwa mwana Chanzo Halisi, au unauweka, ungependelea kuweka umaarufu pembeni sasa kwa vile umeamua kumtumikia Mungu na kufanya kwa namna nyingine, au bado tutaendelea kukuona kwenye magazeti, kwenye mitandao ukiwa bado yule Rhino, lakini sasa tu akiwa Uelewa wa Sauti?
Uelewa wa sauti. Yaani kikubwa ambacho nilikuwa nataka kila mmoja afahamu ni kwamba ukiniona mimi sio kwa sababu ya utukufu wangu, sio kwa sababu ya sifa zangu, ni kwa sababu za sifa za aliyeniumba. Umenielewa? Kwa hiyo usinisifu mimi. Ukinifollow mimi kwa Instagram sio ina maana kwamba unanitukuza mimi. Nataka tu msifu na kumtukuza aliyeniumba mimi.
Okay.
Basi kwa sababu anafanya kazi ndani yangu. Kwa hiyo mimi naishi tu na kula mema na mazuri anaonijalia yeye, lakini si kwa sababu mimi nipate sifa. Ndio maana hata hizi nyimbo tulizoimba sisi hatujajiimba sisi, tumemwimbia yeye na tutaendelea kumwimbia yeye.
Okay.
Kwa hiyo kama mimi nitauelewa sauti nitakuwa ni famous, ina maana ni Chanzo Halisi atakuwa ni famous ndani yangu, sio mimi, kwa sababu
kwa fame itaendelea lakini kwa namna tofauti.
Famous ni Chanzo Halisi, mimi sio famous.
Okay. Be right back. Hii ni XXL.
This is extra, extra large.
Cheke usicheke, nune usinune, kafara za wanyama, irizi ya kushona, bado hujasema, matunda usitoe, ibadani usifike, hata toba usifanye. Tunainama, tunainuka, tunapiga makofi, tunainama,
Ni vibe.
Haujakosea, redioni Double XL ya Clouds FM, na huyo ni msanii sasa hivi anaenda kama jina kwa jina la Uelewa wa Sauti. Zamani ulikuwa unamfahamu kama Rhino wa The Mafik. Ni declare tu ya kwamba XXL sio kipindi cha dini bali ni kipindi cha vijana, na of course Rhino ni kijana and of course amekuwa nasi kwenye industry ya entertainment kwa muda mrefu, na ndio sababu unasikia ufuatiliaji wa maisha yake kupitia XXL. So ulikuwa na maswali?
Nilikuwa Church ndio inakuwa hivi, yani watu yani pana happen hivi.
Kuna happen.
Hivi hivi.
Kila siku au ni Jumapili peke yake?
Hapana, ni kila siku kwa sababu tuna uhai.
Yeah. Ah, kwa ni kila siku na inakuwa ni saa ngapi?
Naye
Nataka nipite.
uende ukaenjoy.
Huwezi kujua.
Sisi huwa ibada zetu kila siku tuna ibada.
Yeah.
Okay.
Tunaanza saa 9 alfajiri mpaka saa 11:30 tunaruhusu watu kwenda kuzalisha.
Okay. Okay.
Okay.
Na Jumapili ukija kuanzia saa 1 mpaka saa 5 tunakuwa tumewind up.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Ulikuwa na swali jingine?
Ah, wewe unataka kuuliza nini?
Mimi swali langu sio kwa kanisa.
Ni kwa uelewa.
Kwa uelewa. Maswali yangu ni kwa uelewa.
Okay. Yeah. Okay.
Na maswali yangu mimi ni ya kiuandishi wa habari zaidi.
Sema nimependa the vibe ni unajua sikutegemea kusikia mdundo wa singeli leo
Yeah. Yeah.
Kwa sababu
hii.
Ni creative.
muziki ni wa kwake.
Yeah.
Yeye alikuwa anaimbiwa yeye, alikuwa ameandaa muziki ili atukuzwe na asifiwe yeye.
Yeah. Mm.
Lakini sasa unajua kwenye familia wakosi watoto watundu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu pia naye alizaa watoto watundu ambao
Mm.
Yeah.
walitaka kujitukuza wao.
Mm.
Yeah.
Kwa badala ya kumtukuza Mungu akaanza kujitukuza wao.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna muziki wa shetani. Muziki wote ni wa nani? Ni wa chanzo halisi.
Mm.
Kwa hiyo sisi sasa tunafanyaje?
Okay.
Tunachukua muziki tunamrudishia mwenyewe.
Okay.
Mm.
Kama alivyonichukua mimi uelewa sauti kajirudishia mwenyewe basi na muziki wake. Kwa hiyo kwetu hakuna kipingamizi.
Yeah. Yeah.
Sisi tunamrudishia yeye, tunamrudishia yeye.
Yeah.
Amen. Nisamee nitakuita Rhino, lakini ni kwa sababu nataka anayesikia aelewe hasa nazungumza na nani.
As long as ushaelewa kwamba mimi ni uelewa sauti haina shida.
Mm.
Sawa. So sasa hivi unaishi church ama nyumbani? Kwa sababu nasema tangu mwezi uliopita umekuwa karibu na ndugu zetu hapa.
Ninaishi nyumbani of course, lakini mimi nafanya serve pale church.
Okay.
Mimi niko pale kama mwimbaji
Mm.
Okay.
ambaye nimepata hicho kibali, yani uheri huo.
Okay.
Kwa hiyo majina, yani ukitaka kunipata kwa haraka kanisani utanipata kwa haraka kwa
Mm.
Nice.
sababu niko hapo. Sisi tunashasikia ibada zetu ni saa 10 saa 9 alfajiri.
Mm.
Sisi saa 9 alfajiri lazima tuwe pale na mpaka saa 11.
Nice.
Sisi kuna kitu inaitwa ibada ni uzalishaji.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwetu kama wewe huwezi kuzalisha hatukutaki pale.
Mm.
Uvivu hatutaki wavivu wavivu.
Wavivu. Okay.
Lakini ukifika pale unapata pia ufahamu.
Yeah.
Kwa hiyo utatoka kwenye uvivu na kuwa mtu ambaye anaweza
Bora.
Mtu wa kuzalisha.
kuzalisha.
Ndoa lini? Ndoa lini kwako na
Kwa sababu Mungu aliniita kwa sauti, basi nasubiri sauti niambie lini nioe.
hauna mchumba lakini?
Sina mchumba kwa kweli, ni mkweli. Sina mchumba wala sina mahusiano aina yote zaidi ya mahusiano mimi na Muumba wangu chanzo halisi. Kwa hiyo yeye akiona kwamba ni tayari mimi kupata kanisa, then nitapata kanisa, sababu kwetu sisi hakuna wanawake, kuna makanisa.
Mm.
Kwa hiyo
Utapata kabisa.
kanisa. Kwa mimi ni kichwa, ninasubiri nipate kanisa then.
Okay. Ni vitu gani ambavyo kwa haraka haraka uliwahi kufanya before ambavyo sasa hivi kwa ulipo ukifikiria unasema da, kweli nilikuwa nimepotea? Exact, yeah.
Cha kwanza mimi na tofauti sana. Sisi kwetu hakuna majuto kwa sababu Muumba anasamehe bure. Kwa hiyo yale yote niliyowahi kufanya mwanzo ilikuwa sio kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kwa kusudi la Muumba ili anisamehe bure leo. Kwa hiyo yale yote mimi kwangu ni is past, yani haina stress kwangu.
Tuseme kuna kijana ambaye anakusikiza sasa hivi ambaye bado anafanya na akisikia kwako atasema okay basi na mimi inabidi niache.
Okay. Okay. Aha.
Ni kitu gani exactly ambacho ukikiwaza sasa, da, kwa nini nilifanya vile?
Cha kwanza ni machukizo. Machukizo yako wazi. Yaani ukiona wewe ni mlevi ujue uko kinyume na machukizo.
Okay.
Sipingi yani siharibu biashara za watu. Lakini sidhani kama Muumba anapenda. Yaani huwezi kumtumikia Mungu kama wewe ni Muumba kama ni mlevi.
Mm.
Umeona? Mambo haya ya uzinifu na uasherati, unanielewa?
Okay.
Hivyo ni vitu ambavyo ni vibaya.
Ushirikina
Ushirikina of course, yeah.
uliwahi kufanya?
Nishakwambia ni pastor. Of course.
Nataka kujua kama uliwahi.
Kwenye game ya Bongo Flava Dozen anajua kwamba
Lazima uwe na ushirikina.
mizimu ya fulani fulani hivi lazima ili sound iende. Ukiona wasanii wanagoma ujue huko.
Yeah.
Yaani ni hivi, kuna side mbili tu, ni kwa chanzo halisi na kwa kerubi na ufunuo na nyoka na vitu vingine. Kwa hiyo hakuna side ya katikati. Kwa hiyo ukiona kwa chanzo halisi haupo, ujue uko wapi.
Huko.
Na huko ni Mungu, huko ni majini, huko ni mapepo, huko ni hatari. Kwa hiyo kama wewe unasema ni mimi niko huko naimba zangu muziki wa dunia, alafu sipigi ndele, unakufa kesho.
Sio kweli. Lazima ushirikina.
Sina kwambia. Kwa hiyo faida yako ili upone lazima uje kwa chanzo halisi.
Okay.
Ukikaa kule ni hivyo, ujue uko kwenye mauti.
Album ina ngoma ngapi?
Album ina ngoma 7 na
Na zinapatikanaje?
ndani ya siku 2 zitakuwa tayari kwenye platform zote.
Yeah.
Lakini sasa hivi tuna YouTube yetu ya channel inaitwa YouTube channel yetu inaitwa Sauti Moja Halisi, na tumeweka hapo tayari video ya hiyo Bila Chanzo Halisi Utoboe ambayo umesikiliza.
Mm.
Kwa hiyo ni uponyaji kwa sababu ni sifa za Muumba.
Nice.
Ukisikiliza hiyo, kakae usikilize hata mimi na leo, alafu ushukuru tu kwamba nimeshukuru Muumba kwa sababu nimesikia nyimbo zako za sifa, alafu haja yako yote ambayo ulikuwa unaitaka itimie leo, mimi nakupromise hata usiombe, usielezee, kaa nayo tu moyoni, kasikilize Bila Chanzo Halisi Utoboi, alafu ushukuru, useme tu ninakushukuru Muumba kwa sababu nimesikiliza ukisifiwa.
Mm.
The rest itakuwa ni history.
Okay. Okay.
Ah.
Na kipato chako cha pesa bado ni mziki?
Ibada ni uzalishaji kanisani kwetu.
Ah.
Kwa hiyo nimefundishwa pia mbinu nyingine za kuweza kuzalisha nje na muziki, mambo mengi tu.
Ni kupitia biashara au
Pale kuna vitu, kuna viwanda, yani pale kuna viwanda vidogo vidogo na vikubwa.
vya kanisa?
Yani kanisani kwetu sisi ukija huwezi kuwa maskini. Sisi hatukai na maskini, pale hakuna maskini. Wewe ukija pale utafundishwa mbinu yote uwe tajiri, kwa sababu sisi pale chemchemi ya utajiri imezaliwa hapo alipo chanzo cha mema na mazuri.
Kama una chochote cha kumalizia.
Tunaanza na Muumba na sisi tunamaliza naye kwenye kila jambo, lakini si hatuna kumaliza. Kwa hiyo kama tutakuwa tumaliza kipindi kwa upande wetu, ni vile vile tu sisi tunataka tumshukuru pia Muumba tena kwa ajili ya hii safu ambayo ametupatia tuifanye leo, na ameikamilisha yeye mwenyewe na amejibu maswali
Okay.
Mm.
yeye mwenyewe sawa na vile ambavyo alivyotaka iwe kwa siku ya leo. Faida.
Okay, Double XL Clouds FM inafika mwisho, Amplify inakuwa inafuata hapa na Millard Ayo pamoja na Frida Amani. Tumalize.
Basi kwa kuwa tumemshukuru Muumba wetu ambaye ametupa badiliko, na mimi wote naomba kama ambavyo Uelewa amepokea badiliko, basi na vijana wote wapokee badiliko nchi nzima na kwenye uhalisia wote na kwenye mabara yote.
Mm.
Okay.
Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, tunakutukuza wewe na kukupa sifa na kukupa heshima, kwa maana ndiwe unayefanya kila jambo. Tunakushukuru kwa kuwa imedhihirika kwamba wewe umekuja juu ya nchi na umeleta badiliko, na badiliko limeonekana ndani ya Uelewa. Tunakushukuru pia kwa yote yaliyofanyika hapa. Sifa na utukufu tunakupa wewe, Muumba wetu, chanzo cha mema na mazuri. Haya yote yaliyofanyika ukayapeleke kwenye uhalisia wote, kwenye mabara yote, ili badiliko ambalo limetokea kwa ndugu Uelewa na uzao Uelewa likatokea kwa vijana wote nchi nzima. Ule mkono wako unaookoa, unaoponya, unaookoa, unatakasa, ukaendelee kuokoa vijana. Tunakushukuru pia kwa ajili ya hapa kwenye redio hii tuliofika Clouds, kwamba umeenda kuwainua, umeenda kuwabariki. Hata watangazaji waliokuwa pamoja na sisi hapa umewainua wewe mwenyewe, umewabariki wewe mwenyewe, umewafanikisha kila wanachofanya kikapate kufanikiwa. Na kampuni hii ukainue, ukaibariki, ukaizidishe na ukaendelee kuwazidisha wazalishaji. Tunakutukuza wewe na kukupa sifa, kwa maana tulianza na wewe na sasa tunahitimisha na wewe, na tunakuomba mwendelezo wa mema na mazuri uliokusudia juu ya taifa, juu ya kanisa, juu ya jamii na kila mkoa na kila wilaya. Tunakushukuru pia na kukuinua kwa kuwa wote waliopata majanga kule Manyara Anan, mkono wako wa rehema na mkono wako utakaso na mkono wako msamaha bure umeshaenda kuwaokoa na kufuta hayo mafuriko na kuwasaidia wote ambao wamepata majeraha na wote ambao wamepata vidonda. Mkono wako uzima na mkono wako uponyaji sasa hivi umeshaitia timu yote ya uokoaji kule nguvu na inatenda. Tunakushukuru Muumba wetu, chanzo cha mema na mazuri. Tunarejesha sifa, utukufu na heshima ni kwa damu yako iliyo safi na nyeupe. Tumeshukuru, imekwisha kuwa.
Clouds 24 tumekusambazia.